Kama nilivyokuambia. Bwana ndugu yangu. We tuma tumu, haina haja kuweka kwenye daftari. Ukituma tumu mara wako utakuwa umeonekana. 2 milioni? Ah, haina shida, haina shida. Wakibosho. Bwana ametutoka ndugu yetu bwana. Ndio hivyo tunaingia kuzika hapo kesho Mungu akipenda. Aya, we usijali, we tuma tu, tuma kaka, tuma humu kwangu. Ukituma imefika humu. Bwana kampenda zaidi bwana Mungu hapo. Zaidi yake, zaidi yetu sisi wote. Yule anakunywa sana pombe yule. Tani. Ndio wa mipango. Ndio huyu ndugu yetu bwana mlevi huyu. Ndio tunatarajia kwenda kumzika. Kuna unajua bwana walevi ukiwacha acha sana, mapupu yao yanawahi kuungua, anaweza akanuka hapa. Kwa hiyo tunataka tufanye mpango ili tukazike mapema mno haraka. Tulitamani tumweke ndani kwenye freezer. Umefunga screen?
Nimeweka askilimu afu kimejaa.
Kwa lazima aje kwa monchwari. Ila kesho tunatarajia tenda kuzikwa shamba kule. Kama mazuri vile toka ondoka. Huyo huyo mlevi huyo huyo. Aya sawa. Tulieni, mnalia nini sasa?
Nope.
Katika familia yoyote kuna boss lady.
Ndio.
Mimi sasa ndo boss lady mwenyewe. Huyu kama kafa mwacheni. Na kila mtu atakufa. Kwa msio na wasiwasi. Alafu kingine, mmesikia simu ambazo nilizokuwa naongea? Yaani hapa huyu wa kwanza atatuma milioni 2, wa pili milioni 2, wa tatu milioni 3. Bei gani hiyo?
Hela nyingi.
7 inakuwa hiyo. Sasa katika milioni 7 nime 1 2 3 4. Wewe 3,000, wewe 3,000, wewe 3,000, wewe 3,000. Na ubakia naenda kuweka paa Vikindu.
Mimi nataka nikalipe na marejesho tu kaka.
3,000 kwenye marejesho, si unaenda kutoa marejesho, wengine watakudai nenda nikamalizia nyumba Vikindu kuweka bati.
Ah kaka. Sawa. Hamna shida.
Mimi langu nataka iPhone.
Eh?
Langu nataka iPhone.
Unataka?
iPhone.
Hela yangu mimi nataka unilipie vikoba.
Wewe 3,000 kwenye vikoba hii sasa inatosha. Na wewe kwenye ada ya 3,000 nyingine utaongezea. Huyu hayupo.
Shemeji, pesa za mume wangu ndo unazipigia mahesabu?
Sasa tusipige mahesabu yetu, tunaipiga mahesabu ya laana na kazi hatuna mjini hapa.
Shemeji, kwamba mimi nina Rehema na Raimu na wanasoma.
Achana naye bwana wewe.
Waache wasome, wakisoma sasa tutafuta zao.
Nitaenda wapi na hawa watoto?
So wanangu wa mimi. Mimi nataka nizae na wewe mtoto mwingine mpya.
Mimi sikubali kulisiwa.
Sasa kwa gani sikulisi?
Tutaenda kulea kijijini au
Wewe si mbulu, mbulu si ruksa.
Yaani hapa tukitoka mocho ali naye mizigo yake kashaitanguliza stendi.
Mizigo. Hapo hapo.
Binadamu leo ndo nimewajua.
Hapo ndio nilikuwa napopatafuta.
Kumbe hujafa ulizimia.
Hivi niwaulize swali moja. Nyinyi wote ni ndugu zangu. Kisa tu baba mmoja mama mbalimbali. Wewe ni mdogo wangu wa kiume. Unadiriki wewe kunitengenezea mimi kwamba nifariki na wewe ulisi mali? Mke wangu aliniambia kwamba sina mapenzi mazuri na ndugu zangu. Hili ndio ilikuwa ni sababu ya kutengeneza picha hii. Mke wangu nimeamini.
Shemeji. Haya kuna nini hapo?
Yale yale. Umeamini? Haya, huyo kufanyia mimi hivyo.
Tulia kwanza.
Nilikwambia mme wangu, hii dunia watu wasaidie lakini hawana wema.
Sasa baba, unaanza yeye kwenda mimi nitasimamia.
Naendaje mzima?
Wewe.
Tunaanza na wewe na yeye tusubirie.
Twende tumpeleke.
Alikuwa anapenda hela za kaka yake utoa.
Kakaangu wapi jamani?
Mbebe huko.